Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na panga ambalo litapitishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike tumeshuhudia Simba Sports Club wameweza kusajili wachezaji wapya wa kigeni. Vile vile Simba wameweza kusajili wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wataisaidia klabu ya soka Simba katika klabu bingwa wa Afrika, bila kusahau mashindano ya ndani, yani kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na bila kusahau lile kombe la Azam Federation Cup. Sasa moja ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia ni kuhusiana na wachezaji ambao wataachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji Francis Kahata ataachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu tumeweza kumshuhudia Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka Simba siku ya leo, pamoja na mwanahabari wa klabu ya soka ya Simba, afisa habari huyu Ajis Manara alikuwa katika press conference, na moja ya maswali ambayo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na mkataba wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya mchezaji wa Kikenya Francis Kahata, na tumeona Simba wameweza kulikimbia swali hilo na kusema kwamba si mahali pake kulijibu kwa sababu Kahata haijulikani nini mstakabali wake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ifahamike baada ya Simba Sports Club kutaka kumtoa mchezaji Francis Kahata kwa mkopo katika klabu ya Azam FC, mchezaji huyo ameweza kufunguka na kusema maneno kwamba anataka avunjiwe mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kisha akapambane sehemu nyingine, kwa sababu bado ni kijana mdogo, kijana ambaye anaweza kupata namba sehemu yote, kwa sababu ukiangalia kiukweli Francis Kahata ni mchezaji tishio sana. Francis Kahata tumeweza kumshuhudia ameweza kutwaa tuzo ya mchezaji bora ya mashindano yale ya Mapinduzi Cup. Sasa Francis Kahata naye anatamani kuona anapata nafasi ya kucheza katika kikosi husika, ama acheze katika kikosi cha kwanza, acheze mwanzo mwisho. Kwa hiyo Francis Kahata Nyambura ameweza kuomba uongozi wa Simba uweze kumpatia nafasi ya kwenda kutafuta maisha mengine, kwa sababu anataka Simba amvunjie mkataba wake na sio kumtoa kwa mkopo kumpeleka katika klabu nyingine. Na siku ya leo tumeweza kushuhudia Barbara Gonzalez pamoja na Hajis Manara wameweza kulikimbia swali ambalo mwandishi wa habari aliweza kumuuliza Manara pamoja na Barbara Gonzalez ni nini mustakabali ama ni nini hatima ya Francis Kahata katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na taarifa za chini chini zinasema kwamba huenda Simba wakamvunjia mkataba mchezaji huyo ili kumpisha Perfect Chikwende ambaye ameweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya Platinum ya Zimbabwe. Ndiyo taarifa ambazo zina trendi kuhusiana na Francis Kahata Nyambura kutemwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na yeye mwenyewe ameweza kufunguka kusema kwamba anataka avunjiwe mkataba na sio kutolewa kwa mkopo. Lakini hapo awali kulikuwa na taarifa kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison alihusishwa kuvunjiwa mkataba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Siku ya leo tumemshuhudia Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha kwamba Morrison hajavunjiwa mkataba. Morrison yupo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Morrison ni mzima, haumwi kama ilivyokuwa hapo awali ikitangazwa kama Morrison anaumwa henia ama ngiri, na Morrison ameungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi na atacheza mashindano yale ya Simba Super Cup, ambapo mashindano hayo Simba ameweza kuanzisha na ameweza kuvikutanisha vilabu vitatu barani Afrika, yani Simba wenyewe, TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo na Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kuanzisha mashindano hayo na wameweza kuthibitisha kama Morrison atakuwa sehemu ya kikosi. Asema tu katika mashindano ya Mapinduzi Cup walikuwa sio mzima kiafya, na tunaona kwa sasa Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha mchezaji huyo ni mali ya Simba na ataendelea kuwepo Msimbazi na atakiwasha katika mashindano ya Simba Super Cup. Lakini kwa upande mwingine swali la Kahata mwandishi ameweza kulikimbia, hii ikimaanisha kwamba huenda Kahata tayari ameshavunjiwa mkataba na klabu ya soka Simba. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Morrison na Kahata ni nani alistahili kuvunjiwa mkataba kumpisha Perfect Chikwende? Tuambie unachagua nani hapo atoke. Asante, bye bye.